Welcome back and thank you for staying with Weekend Prime. Let's now head to Embu County, where a man has invented a new way of recycling waste materials from ash, rice husks and macadamia shells to make charcoal. The charcoal is said to be eco-friendly and lasts longer, hence saving more energy. If fully embraced, the invention would help preserve the environment by reducing cutting of trees. Beldin Waliaula reports.
As the world gears towards sustainable green energy, a Juakali artisan has devised ways of coming up with environmentally friendly charcoal that can be used at home. Unlike the usual charcoal, this one does not emit smoke.
Hii kuna mambo ya hiyo njivu ya makaa, kuna zizo maganda za magadamia, kuna maganda za mchele. Tunachanganya zote pamoja. Tukichanganya zote pamoja ndio tunatoa hizo makaa zetu, kisha tuna mix pamoja na unga wa miogo. Tukimix na unga wa miogo ndio inakuwa na ile ngamungamu hivi ambayo inashikana. Ikishikana vizuri ndio inakuwa ni likaa linyoofu, limenyooka.
Atancio Njue is a Juakali artisan who came up with alternative charcoal after he noticed his mother used to cut down trees for charcoal and he didn't like it.
Kafikiria vile naweza tengeneza mashini ya kutengeneza makaa juu singeweza kupata ile pesa ya kununua ile mashini ya China. So kwa ufundi yangu wa jua kali nilianza kutengeneza mashini.
Njue says he sorts raw materials so that he only remains with flammable ones. This is then grinded and mixed with waste materials with grounded cassava and water. This results in charcoal of different shapes. Cassava is said to have gum in it that makes the charcoal stick together during the drying period under the sun. It also burns longer during combustion.
Makaa ya kawaida ukiweka kwa jiko inawaka.